Kwanza nalipokea kwa furaha kwa sababu ya mahubiri Injili na kukata kwenda mbinguni. La pili, kwa mwili nalia na huzuni.
Okay. Na mengi yapo yamesikika, yanaelezwa, lakini wewe kama mzazi unatuambia nini kama wanampwapwa? Unatuambia nini kama babu, lakini kama mlezi wetu, lakini kama kiongozi wetu wa kidini? Nini unatuambia katika hili lililotokea?
Amesema kijana, jitahidini kuingia mlango ule mwembamba, maana wengi watashindwa. Aliposema jitahidi kuingia mlango ule mwembamba, na mimi pia akasema, baba, usipojitahidi shauri yako. Na mimi nalikubali.
Amen. Asante. Nini wito wako kwa wananchi wa Mpwapwa na viongozi na wachungaji wengine na maaskofu wengine katika hili?
Kwa wewe na mimi, najua kuna mwili wa hapa na kuna mwili wa pili. Kwa hiyo George, mwili huu wa hapa ndio tunaungoja wa hapa, lakini mwili wa pili amesha kupata kule mbinguni na hana haja ya dunia hii tena. Yuko anatuombea, sio kama anatuombea, lakini na wewe na mimi.
Asante sana. Asante sana baba.
Maana wengi watashindwa, wachache tu. Je, mimi nitafaulu? Nitakuwa na leseni ya kufika pale mlangoni nikaingia? Mwingine alipenya kaingia, umeingiaje? Huna vazi, toka nje. Mungu, Injili ile na mimi George ameniambia, baba, jitahidi. Na kuomba mzee Chiteto, jitahidi. Basi Mungu nipe jitihada Bwana, unigeuze kama mtoto mjanga mchanga mchanga. Siku moja Mungu wetu na mimi, nyosha mkono wako nivute niingie mahali patakatifu.
Anza.
Kama mwanampwapwa kwa kweli swala hili hata mimi limenistua kidogo, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba alisimikwa kuwa kiongozi wa kanisa la Anglikana na siku 6 baadaye mauti unamkuta. Lakini kwa upande mwingine ni lazima tukubali kwamba Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Ya ndio hicho tunachoweza kusema.
Asante sana.
Kwa sababu swala la kifo ni fumbo mbele ya mwanadamu, huwezi kujua linakuja lini na litatokea lini. Cha msingi ni kuendelea kushikilia mafundisho ya viongozi wetu wa dini ya kwamba tujiandae, safari ya kwenda mbinguni ni ya kila mmoja na inakuja bila taarifa. Kwa hiyo tunatakiwa kuendelea kutenda mema ili Bwana atakapokuja, kama alivyosema marehemu, tuwe na uwezo wa kuingia kwenye mlango ulio mwembamba.
Shukrani sana.